Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yamekuwa ni mengi hasa pia kwenye upande wa soka la Tanzania, na wapo wachezaji ambao wamekuwa wanafuatiliwa zaidi kutokana na namna ambavyo wanacheza, kutokana na namna ambavyo wamekuwa na muunganiko mzuri ndani ya vilabu, lakini pia wachezaji wengine wamekuwa wakifuatiliwa kutokana na namna ambavyo wanacheza kwamba ni kawaida. Sasa moja ya mchezaji ambaye kwa sasa tunaweza kusema kwamba anafuatiliwa zaidi kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni mshambuliaji wa klabu ya Simba Dejan Georgijevic. Hii ni kutokana na taifa ambalo anatoka, ni mchezaji wa daraja la juu zaidi. Yani taifa ambalo anatoka Dejan ni huko Serbia. Tunafahamu kwamba Serbia ni moja ya nchi kubwa huko barani Ulaya, na wamekuwa taifa lao, timu ya taifa imekuwa inaonekana mara kwa mara kwenye upande wa kombe la dunia kwa upande wa Serbia, na ndio maana ujio wa Dejan wengi walikwenda kuutafsiri kiutofauti, huku wengi wakiamini kwamba atafanya mambo makubwa zaidi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa nafahamu kwamba wengi wapenzi wa soka wanatamani kujua na kufahamu kipengele cha mkataba wa Dejan na klabu ya Simba uko vipi. Kutokana na mashabiki wengi kwa sasa hawajaridhishwa na kiwango chake. Sasa hii leo nakuletea mkataba wa Dejan na klabu ya Simba namna ambavyo ulivyo. Je, Simba watakuwa tayari kuvunja mkataba? Na je, wakivunja mkataba huo watatoa fedha shingapi? Na je, mkataba huo ukishavunjwa, je, haitaingia gharama yoyote kwa upande wa klabu hiyo? Kwa hiyo hapa hebu tuende tufahamu. Dejan ana mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia kwenye mkataba huo mabosi wa Simba walikuwa wapo makini kwa sababu kuna kipengele ambacho kwa upande wa klabu ya Simba walikiandika kwenye mkataba. Endapo wasiporidhika naye, basi watavunja mkataba huo wakati wowote, yani watavunja mkataba huo bure kabisa. Lakini pia ili Simba isiweze kuvunja mkataba huo, ni lazima mshambuliaji huyo Dejan mzunguko wa kwanza aweze kufikisha mabao 6 na kuendelea. Kama asipofikisha mabao 6, basi kwa upande wa klabu ya Simba watakuwa wapo tayari kuvunja mkataba wa mchezaji huyo, na wakati mwingine pia wataamua hatima yake kwamba je, anaweza kusalia ndani ya klabu hiyo ama akasepa zake ndani ya klabu hiyo, kutokana na namna ambavyo mkataba walivyoingia. Ya maana kwamba kwenye mkataba wa Dejan na klabu ya Simba, Simba ndio wamejipa nafasi zaidi. Kama hawataridhika naye basi atasepa zake, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameletwa na kocha. Na hivyo ndivyo ambavyo ulivyo mkataba wa Dejan na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, muda wowote wakiamua kumuondoa Dejan kama hawataridhika naye, basi watavunja mkataba huo kutokana na makubaliano ya kimkataba. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Simba walikuwa makini zaidi kutokana na mchezaji huyo, walikuwa hawajamfuatilia zaidi. Je, una lipi la kuzungumza juu ya namna ambavyo klabu ya Simba wameingia mkataba na mshambuliaji huyo Dejan kutoka huko nchini Serbia? Lakini kwa upande wako, kwa namna ambavyo amecheza mpaka sasa, umevutiwa naye au unaona tu ni bora asepe zake? Toa maoni yako nami nitapitia.